E bana, mambo vipi? Bila shaka utakuwa uko fresh sana. Moja kati ya utata mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ni ile situation alionayo sasa hivi Chief Godlove. Inasemekana kwamba jamaa ameondoka Tanzania sasa hivi amehamia huko Kenya kwa ajili ya kuendeleza harakati zake za hapa na pale, lakini mambo yamekuwa ni mengi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni kile ambacho kinachoendelea kati ya Dotto Magari pamoja na Chief Godlove. E bana, kumekuwa na siri nyingi sana zimekuwa zikifunguka. Dotto Magari amekuwa akieleza wazi kwamba Chief Godlove alikuwa anamtafuta kwa ajili ya kumtangaza, kumsema sema kwenye mitandao ya kijamii ili aonekane kwamba jamaa ana mshiko mrefu, lakini ukweli ni kwamba jamaa ana posho kiivo kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakimchukulia au ambavyo wamekuwa wakijionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Hata mali kadhaa ambazo amekuwa akiwa nazo kwa maana ya magari na vitu kadhaa, nyumba na vitu kama hivyo, vingi vimekuwa si vya kwake, na wengi wamekuwa wakimtaja Mzee Lugumi kwamba ndo mtu ambaye anahusika na hivyo vitu, akiwa anampa tu kijana kwa ajili ya kushow off na mambo kama haya hapo. So mambo yamekuwa ni mengi, na hizi siri bwana zimetolewa na Dotto Magari, ameweza kufunguka vitu vingi sana na maneno yamekuwa ni tofauti tofauti. Tunakumbuka hata juzi kati hapa DJ wa Diamond kwa maana RJ aliweza kuzungumza, Romy Jones alisema kwamba tunakushukuru sana Chief Godlove kwa namna ambavyo umekuja kuichangamsha Dar es Salaam kutoka huko ulipotoka na kuja Dar es Salaam au duniani kuwachangamsha vijana ili kutafuta fedha na vitu kama hivyo, japo vijana hawajui unafanya harakati gani. So mambo yalikuwa ni mengi na vitu kama hivi hapo. Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kila clip ambayo amekuwa akiitengeneza Dotto Magari amekuwa akimsema Chief Godlove kwamba mshamba, sijui una pesa, unadantia fedha za watu, mara sijui umekimbia Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimekuwa kimewachanganya watu wengi ni kwamba inasemekana kwamba kuna skendo kubwa au kuna kashfa kubwa Chief Godlove anayo ambayo inamsababisha mpaka yeye kuweza kuondoka Tanzania na kujifanya kwamba magari yake sijui yako wapi na vitu kama hivyo na kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo inasemekana kuna hivi vitu ambavyo vipo hapo vimeunganika unganika katikati, ndio maana mchizi kaona acha aondoke aende zake Kenya kuendeleza maisha yake mengine. Na tuliona kuna moja kati ya klipu alizungumza akasema kwamba sasa hivi ameamua kufanya harakati zake Kenya, amenunua nyumba huko na maisha mengine yote atayafanyia huko, hata gari zake zote kaweza kuzipakia kwenye magari makubwa yale na kuzisafirisha huko nchini Kenya, na mambo yote yamekaa fresh. E bana, kwenye more info endelea kuwa hapa, lakini pia usahau kusubscribe. Hii hapa inaitwa Bongo 360.